Nimeisema TFRA na wadau wote wa mbolea, wataalamu, lazima lizingatiwe na lishughulikiwe, lifanyiwe kazi kwa utaratibu, kwa kufuatilia kwa ukaribu, na kama nilivyosema pia kuhakikisha mnaweka bei zile elekezi kwenye maeneo yote ambayo yanauza mbolea hizi, na atakayekiuka masharti achukuliwe hatua kali za kisheria. Ndugu zangu makatibu tawala wa mikoa na wataalamu wa kilimo mlioko hapa na Tanzania kwa ujumla, wafanyabiashara hao licha ya kufahamu kabisa kwamba wanatakiwa kugawana faida na wauzaji wa rejareja, lakini ofisi yangu ina ushahidi kabisa, kwa maana ya wizara yangu, kwamba baadhi ya wafanyabiashara wa jumla hawa ninaowazungumzia huwauzia wauzaji na mawakala wanaouza kwa bei elekezi, na hivyo kuwafanya wauze mbolea hii kwa bei zaidi ya ile tunayosema elekezi. Matokeo yake ni kwamba mkulima anaumia. Nawaagiza wafanyabiashara wote wa jumla, wholesaler traders wote nchini kuacha hiyo tabia mara moja, ili mawakala wauze kwa rejareja na kwa bei elekezi bila ya kuathiri biashara zao. Ninarudia, ninawaagiza wafanyabiashara wote wale wanaofanya biashara hii ya jumla kuacha tabia hii ya kuwalangua wafanyabiashara wa rejareja, waiache hiyo tabia mara moja. Tunahitaji mkulima apate pembejeo, apate mbolea kwa bei elekezi ambayo imetolewa na serikali, ili mkulima huyu aweze kufaidi matunda ya serikali ya awamu ya tano. Na endapo itagundulika hiyo kwamba kuna mfanyabiashara wa jumla amemuuzia mfanyabiashara wa rejareja kwa bei itakayomfanya ashindwe kuuza kwa bei elekezi, wizara haitasita, mara moja itamchukulia hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kumfungia biashara yake bila kumwangalia usoni. Makatibu tawala, ndugu zangu mlioko hapa wa mikoa na wataalamu wote wa kilimo mlioko hapa na Tanzania yote kwa ujumla, ninayo taarifa hasa katika mikoa ya Ruvuma, Lindi, Mtwara, Mwanza na Geita, maana hii tunazungumzia ni Tanzania nzima, hata kama hao wengine hawapo hapa, kwamba kuna wafanyabiashara hufungua mifuko na kuuza mbolea ya kupandia ile DAP kwa shilingi 2000 kwa kilo ili wapate shilingi 100,000 kwa mfuko wa kilo 50 badala ya bei elekezi ya shilingi 51,000 hadi 56,000. Sasa kutoka bei elekezi 51,000 wewe ukauze 100,000, tutakuacha bure utoke salama kweli wewe? Haiwezekani. Hii ni serikali ambayo inajua kutenda haki. Ni serikali ambayo inasimamia weledi, uadilifu na uaminifu na bidii, juhudi na maarifa. Ile mbolea ya kukuzia ambayo ni urea kwa mfuko wa kilo 50 badala ya bei elekezi ya shilingi 41,000 mpaka 45,000 pale, pamoja na kuwauzia wakulima mbolea iliyopoteza ubora kwa kufunguliwa na kuachwa wazi, wafanyabiashara hawa wanawaingizia wakulima hasara kubwa, hususan kwenye mavuno. Aidha, ninawaambia, ninawaeleza, wizara yangu ina taarifa tena kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wanatunza mbolea bila kuzingatia viwango vilivyowekwa na TFRA. Haya ni makosa makubwa sana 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 kisheria, na huu ni this is forgery. Yanasababisha mbolea kumfikia mkulima ikiwa imepungua ubora au kuharibika kabisa, na hivyo kumfanya mkulima asipate tija inayotokana na matumizi ya mbolea. Hii ni hujuma kubwa sana ya uchumi Na mkulima pamoja na taifa kwa ujumla. Matokeo yake wakulima wanailaumu serikali kwamba haiwapatii mbolea bora. Sasa unakuta kwamba ni wafanyabiashara wanafanya hizo hujuma. Serikali ina nia njema kwa mkulima kuhakikisha anapata mbolea kwa wakati, mbolea iliyo bora ili aweze kuzalisha mazao yenye rutuba, mazao yenye afya, mazao yenye tija. Lakini pamoja na kwamba tunatoa bei elekezi ili asiumie, tena sio wafanyabiashara tu, wakati mwingine kwa kushirikiana na watumishi wa serikali. Ole wenu mkiwa sehemu ya hujuma hii, nyinyi ambao mmepewa dhamana ya kiserikali. Kila mfanyabiashara wa mbolea ana leseni ya kufanya biashara ya mbolea ambayo itatolewa bure bila gharama yoyote na taasisi yetu ya TFRA, na pia wahakikishe kwamba wote wamepata mafunzo haraka iwezekanavyo.